Yo, final ya msimu wa 11 wa Bongo Star Search ambao umefanyika Ubungo Plaza tarehe 29 mwezi wa kwanza. Nilipata nafasi ya kupiga story na Master J, moja ya majaji ambao wanaisimamisha Bongo Star Search ambayo imefanyika kwa msimu huu, na amefunguka vitu vingi sana kuhusu msimu huu wa 11 na mambo mengine ambayo yanakuja msimu ujao. Tumsikilize Master J. Master, DSS tokea imeanza mpaka imefika hitimisho na ni wiki iliyopita, kuna experience gani ambayo umeipata tofauti na DSS ambazo zimepita?
Hamna tofauti bwana. Wasanii tu ndio, washiriki tu ndio wanakuwa tofauti. Lakini zaidi ya hapo matatizo ni yale yale, changamoto ni zile zile tu za kawaida kawaida. Issue ambayo inakuwa tofauti ni kwamba kila mwaka unajua washiriki wanakuwa tofauti, kasoro Elisha tu ndio ambayo tulishawahi kumuona huko nyuma. Kwa hiyo hicho kitu tofauti ni kwamba hao wengine wote nilikuwa sijawahi kuwaona kama sijakosea. Kwa hiyo ilikuwa kama experience mpya. Hicho tu ndio kinakuwa tofauti, lakini huko kwingine ni vitu vidogo vidogo. Hiyo ya issue ya timu ni kitu ambayo unabadilisha format ili kwenye production isiwe vile vile kama zamani. Unaweza kusema washiriki na hiyo na format kidogo ilibadilika kwenye TV. Yeah, tofauti na hiyo miaka mingine 10 tuliyofanya.
Na mwamko wa watu, kwa sababu tumeona hii kama watu wamejitokeza watu wengi sana tofauti na kipindi kingine. Wewe mwamko wa watu umeuonaje kwa wewe ambaye uko ndani? Si ambaye tulikuwa nje tulikuwa tunaona mwamko wa watu ulikuwa ni mkubwa zaidi.
Hamna mwaka tulikuwa tuna hofu, tuna wasiwasi kama mwaka huu, kwa sababu kama unapokumbuka baada ya Mheshimiwa Shonza kufanya press conference na kututupia zile shutuma kwamba washiriki wa nyuma hawalipwi, hawajapokea hela zao, ilituharibia sana brand sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wa Benchmark 360 ambao ndio waandaaji wa BSS walivyoitwa na wizara kujibu hizo shutuma. Unajua milioni 50 humpi mtu mkononi. Bahati nzuri sio 100,000 tunampa. Kwa hiyo hizi payment zote lazima zifanyike kwa bank transfer. Kwa hiyo ilikuwa kitu rahisi sana. Kwa sababu kwenye record ipo na Benchmark ni kampuni, kwa hiyo haya malipo yalifanyika lazima ubaki na record pia. Kwa hiyo zilipelekwa bank transfer slip za washiriki wote kuanzia 2007. Ndio maana unaona waziri alishtuka, waziri mwenyewe Mwakyembe, waziri alopita, mpaka akasema basi kama ndio hivyo mpewe tu kibali muendelee na mwaka huu, na vile vile akakubali hata kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa msimu wa 11 kama unavyoona. Ile heshima alitoa baada ya yeye kushtuka. Umeelewa? Kwamba wizara nani kitengo kitoka kwenye wizara zangu kimewashutumu publicly kwamba nyinyi ni matapeli. Tukaitwa matapeli kabisa. Lakini kumbe ilikuwa imefanyika ile press conference huku hiyo nani taasisi imepata wrong information. Ndio maana nasema milioni 50 ni rahisi sana. Hizi hapa zikapelekwa wizarani jamani. Kuanzia Jumanne Idi. Kwa hiyo ambayo hela ambayo mtu alikuwa bado hajapata hela yake ni kweli ilikuwa ni nani huyu mshindi wetu wa msimu wa 11. Meshak. Na hiyo ilikuwa ni kitu rahisi tu. Hiyo taasisi ingepiga simu kwenye uongozi wa Benchmark. Wangeambiwa wadhamini wetu sisi ni Star Times. Lilipotokea janga la corona wengi walirudi kwao. Kwa hiyo hapa katikati ofisi yao ilikuwa kama imefungwa. Kwa maana hela ya Benchmark kulipwa na mdhamini ilichelewa. Unaona, ni kitu ukipiga tu simu mtu anakuambia sio kwamba hatalipwa, ni kwamba tu kutokana na janga la corona ofisi na viongozi wengi kutokuwepo kwenye ofisi ya wadhamini wetu, process imekuwa slow. Kwa hiyo hata balance payment yetu imechelewa, ndio maana hata hela ya mshindi imechelewa. Wangepata kujua hayo yote. Lakini nashangaa kutokana tu na maneno sijui ya nani huko, ndio sitaki kuongelea. Tumeenda tukaitwa matapeli. Matapeli kivipi? Mbona hawakuongelea kwamba kuanzia season 1 mpaka season 9 kabla ya Mesha? Mbona hawajaongelea kwamba wote wamelipa? Ndio maana nasema binadamu, ndio maana kuna ule msemo binadamu kumbukaga mabaya tu, mazuri wala. Miaka 9 Zawadi zimetoka, hamna mtu anaongea.
Yeah.
Mwaka mmoja zawadi imechelewa, sio kwamba hakulipa, imechelewa ni kweli.
Yeah.
Lakini kutokana na nani, janga la corona, hiyo hata kwenye mkataba ni kitu swala ambalo liko nje ya uwezo wako. Wewe ukiandaa show alafu nani siku ya show kuna mafuriko, ni kosa la mwandaji. Unaelewa? Hata kwenye mikataba inaitwa force majeure, ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo narudi sasa kwenye swali lako, ingawa samahani sana nimeenda pale. Tulikuwa tunajua hawatakuja
Yeah. Yeah.
kwa sababu tumeshachafuliwa na kabisa na taasisi ya serikali na kiongozi akasikika matapeli.
Yeah.
Unaona, sisi tulikuwa tunaenda mikoani tunajua sijua tutapata hata kama watu wanne.
Yeah.
Brother, tumevunja rekodi mikoa yote, double ya season 9, ya season 10 mwaka huu.
Yeah.
Kwa hiyo hata wadhamini wetu walikuja kabisa, wakawa wanaangalia zile takwimu.
Yeah.
Tumeenda Mbeya, double namba ya nani ya season 10.
Yeah. Yeah.
Tukamshukuru Mungu. Tukaenda mkoa unaofuata, kote tumevunja rekodi.
Yeah.
Kwa hiyo kusema kweli, kwa kukujibu, tunamshukuru Mungu kwamba walijitokeza na sisi tumeenda vizuri, lakini tulikuwa tuna hofu kwa sababu tulikuwa tumeshachafuliwa sana.
Yeah.
Na tumechafuliwa na taasisi ya serikali.
Yeah.
Hilo ni swala kubwa sana, ni very serious.
Yeah.
Anyway, namshukuru Mungu tumemaliza mpaka fainali salama. Asilimia kubwa ya wananchi nikiangalia kwenye social media wamekubaliana na matokeo.
Yeah. Yeah.
Sasa imebaki tu tumalizane na hiyo issue. Kwa sababu nilikuwa namwambia Rita tumtoe sasa. Na mtonyo wake tumtoe sasa ili tusafishe jina.
Kwa sababu yasije yakajirudia hayo tena.
Akija kajirudia hapo. Kwa hiyo muda wote mtaona, naomba nisiongelee, lakini anakuja ili sasa hivi tunataka kabisa watu waone, jamani, kushni hii.
Yeah.
Kwa sababu unajua hela ni mpaka hela itoke ya mdhamini ndio vile vile unapata hela kumpa kuwapa washiriki wale top 3.
Yeah. Yeah.
Unaelewa? Kwa sababu mshindi anapata, wa pili anapata vile vile na watatu anapata. Kuna hela ambayo wale watu wanapata vile.
Yeah.
Ya, na sijui nimekujibu hapo, ingawa nimechukua njia ndefu sana.
Yeah, yeah. Yeah, umenijibu. Ila kwa historia yako Bongo Flava ulikoitoa mpaka hapo ulipofika, umeifanyia Bongo Flava vitu vingi sana. Kwa hiyo kashfa ambayo ilitokea ilikukatisha tamaa, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ni fonda kabisa wa game yetu ya Bongo Flava na muasisi kabisa wa mziki wetu, hii sanaa yetu ya Bongo Flava.
Hapana, hapana. Unajua changamoto, ndio maana pale mwanzoni nilianza kusema changamoto ni vitu vya kawaida kwenye maisha.
Yeah.
Sio tu kwenye kuandaa show, kama ni kwenye maisha. Hata unajua kwenye shughuli unaifanya una changamoto chungu mzima.
Yeah, yeah.
Alafu jana tu nimepost picha nikaandika changamoto inaweza kufanya uwe bora zaidi ya zamani.
Yeah, yeah.
Umeelewa? Kwa sababu ukiweza kutatua au yani ukiweza kutatua hilo tatizo au kulifanyia kazi hiyo changamoto, unakuwa una upgrade.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo tulipata lile janga lilitupiga, naomba niseme ukweli.
Yeah.
Lakini unatakiwa unatuliza akili alafu unajiuliza, haya, nifanye nini ili nirudishe heshima ya brand?
Yeah. Yeah.
Ndio maana unaona tukaanza kufanya kazi, lakini kwa miezi kadhaa ni kweli, yani mimi binafsi naweza nikasema iliniuma sana.
Yeah. Yeah.
Unajua tumejenga brand miaka 9.
Yeah.
Mtu anakuja anaongea vitu ambavyo havina fact,
Yeah.
anaua, anachafua brand yako
Yeah.
ndani ya dakika 10, wakati nyinyi mmefanya kazi kwa miaka 9. Inauma sana, as you can imagine.
Yeah.
Kwa hiyo lakini tumeshazoea. Unajua ukishakuwa mtu mzima unazoea kwamba kwanza obviously kama binadamu roho inakuwa inafunga, lakini Mungu ametuumba tuna hiyo, unajua.
Yeah. Yeah.
Sasa pale roho inapotulia, unatuliza akili, unaanza ku-strategize.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, ni changamoto, na sio sisi tu, kila mtu dunia nzima.
Yeah.
Hata Bill Gates ana changamoto, umeelewa.
Yeah.
Kwa hiyo sio issue kwamba sijui kwa sababu ni sisi au ni mwanamke au mwanamume au na, hapana. Hii ilikuwa ni changamoto na ni moja wapo tu, tulishapata nyingine huko nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo no, sikufa moyo na siwezi kukata tamaa kwenye maisha, hiyo hairuhusiwi kabisa.
Yeah. Yeah. Kwa kitu ambacho kuna utanisaisha kama nitakuwa nakosea, nilisikia moja kati ya moja ya interview ambayo umefanya, ulisema kwamba huyu mshindi wa DSS wa mwaka huu
Ni wewe utaweza kumsupport, kumsimamia, inaweza ikatumika MJ Record au wewe kumsimamia. Hiki kitu kimekaaje, Master?
Mimi kama mimi moja kwa moja siwezi, lakini naweza kuhakikisha kwamba nikampa connection. Kumsimamia mimi haiko sawa, kwa sababu kama jaji utakuwa bias. Tangia unakuwa na mtu wako, kama unajua kabisa mimi ndo naenda kusimamia, hata jaji judgment yako kama jaji inakuwa bias. Kwa hiyo kwa Kiingereza wanaita ni conflict of interest. Kwa hiyo mimi ndio maana unaona sijawahi ku moja, yani MJ Records haijawahi kusema kwamba tunachukua hawa watakuwa chini ya lebo. Haijakaa sawa. Si kwamba unavunja sheria, lakini haijakaa sawa kwa sababu ni conflict of interest. Utakaa pale kama jaji utaona huyu ndo namtaka. Kwa hiyo utakuwa unamsifia huyo huyo tu. Umeelewa? Kwa hiyo unakuwa bias kwa wale wengine, unakuwa unashindwa kuangalia fairly. Kwa hiyo hapana. Lakini kumpa connection nitampa. Umeelewa? Na issue ambayo tumeongelea, ndio maana unaona ile cheki imeandikwa milioni 20. Milioni 20 anachukua yeye kama yeye ni ya kwake. Ile milioni 30 iliyobaki anatakiwa kurekodi nyimbo 3 na kushoot video 3 na kufanya promotion. Umeelewa? Kwa sababu shutuma nyingine ambayo tunayo ni kwamba je, mbona tuonaje kwenye soko washindi? Ni kwa sababu wanachukua hizo hela wanaenda kufanya vitu tofauti.
Yes, hawekezi tena kwenye sanaa.
Umenielewa? Yaani kuna mshiriki mmoja sasa hivi anaishi Shinyanga huko, ni tajiri, ana studio, ana mabasi, ana mabodaboda, sawa, anaishi maisha, lakini sasa kwenye media haonekani. Sasa hiyo ni changamoto nyingine ambayo tunataka kuifanyia kazi. Ndio maana watu wanauliza kwa nini amwapi tena milioni 50 ya zawadi imeshuka. Haijashuka, iko pale pale. Sema 20 wakaichezee kama wanavyotaka. 30 lazima invested kwenye muziki wake, kwa sababu mwisho wa siku hii ni show ambayo tunatafuta wasanii ambao wana vipaji lakini hawana uwezo. Kwa hiyo tunawaforce hiyo invested kwenye muziki, ambao hiyo hela sio kwamba itarudi tena huku. Hela yote ambayo anatengeneza itakuwa ni ya kwake. Sio kwamba yani hiyo hela ya kwamba ni lazima ashare na waandaji wa show, hapana. Hela ni ya kwake. Kwa hiyo ni kwa manufaa yake kwa upande wa hela na brand equity, na vile vile sisi kwenye brand yetu inakuwa inatuongezea heshima. Lakini zawadi iko pale pale milioni 50.